Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufika hapa.
Jina lako?
Jina langu naitwa Rosi, nimetoka Rwanda, Kigali. Nimekuja na dada yangu mmoja yuko hapa. Nilikuwa naishi Uganda, nimeolewa Uganda, nikaachika.
Sawa.
Niliachika niko na mimba, nikazaa mtoto, sasa hivi yuko na miaka 22. Baba, tangu niachane na huyo bwana nimepata matatizo mengi mengi, kila ninachojaribisha kufanya kinaharibika.
Haya.
Kitu kingine, kila pakija mtu mwingine kwenye maisha yangu ananiambia mambo ya ndoa vinaharibika. Sasa sijui vinafia wapi. Mimi nikikubali tunaanza kama kwenye courtship, baadaye sijui vinafia wapi, anaoa mwingine. Au nikiwa na rafiki yangu kama huyu, mtu akija kwenye maisha yangu mcourtship, nikiwa hivi nashtuka amemuoa huyu, amefanya ndoa, ameoa rafiki yangu.
Amechukua rafiki yako badala ya wewe.
Sasa alipofanya harusi, mimi nilienda kwenye mlima. Kipindi cha harusi nilikimbia kwenye mlima, nikajificha kwenye mlima mmoja unaishi Uganda. Nikamlilia Mungu, nikamuuliza Mungu, naomba unifungue. Naona shida sio ya wale, ya huyu baba, naona shida ni yangu. Kuna kitu ambacho kiko kwenye upande wangu ambacho sijakielewa.
Sawa.
Siku nilitoka mlimani nikateremka, nikaenda kanisani. Mchungaji alikuwa kanisani.
Sawa.
Service ya pili alivyoniona napita, akafanya hivi makofi, akaniita. Nikaenda ofisini, akaniuliza, we mtoto, nilikuwa nadhani umeolewa, uko wapi hizi siku zote, mbona boyfriend wako ameoa? Nikamwambia amemuoa rafiki yangu, na huyo rafiki yangu amemuona kwa ajili yangu. Nilivyosema hivyo, mchungaji akachukua mafuta akanitia hapa, nikaanza kulia. Baba, tuliomba, tumetafuta Mungu ameniombea, lakini kitu, yani ile kamba haikatiki. Nikaota siku moja kuna mtu, lakini baada hapo nilikuwa nilizaa mtoto, nimejifungua vizuri mtoto. Sasa nikaota kuna mtu ananiingia, mtoto alikuwa na miaka kama 6. Nikaota mwanaume anapita kwenye mguu wa kulia na mkono anapanda kwenye kichwa, anakuja ananipotelea, akapotelea kwenye mwili wangu.
Wa kulia. Ndio.
Sasa ile kupotelea kwenye mwili wangu, palipita siku nikawa na viota hivyo vitu, sikuelewa ni nini, kwa sababu ilikuja kama baridi, nikalala kidogo nikapumzika. Ile kujifunika ndio niliota huyo bwana anaingia kwenye mwili wangu akapotea. Kuna dada yetu mkubwa wetu akaniita akaniambia, unajua nilikuwa kwenye YouTube nikamuona bishop mmoja Mtanzania. Nikasema akasema sasa nilikuwa naomba tufuatilie huyu mtu kwenye YouTube kwa sababu umeteseka sana, tumjue alafu tuulize Mungu kama utaweza kwenda. Tukaanza kukufuatilia baba. Ile kukufuatilia nikaenda najigundua pole pole, Mungu ananifungua vitu pole pole. Kitu kilichonishangaza juzi juzi, nataka niharakishe, juzi juzi na kufuatilia, nimemaliza kuomba, ilikuwa ni huu mwaka, huu mwezi huu.
Sawa.
Sasa ilikuwa kama tarehe 6, nikaona natema mwanaume yule kama aliyoniingia kipindi kile.
Unamtapika.
Niliona namtapika. Ilikuwa asubuhi nimemaliza kuomba, lakini nimekufuatilia nikaomba kwenye YouTube. Ile nikamaliza, nikaona mdomo wangu unakuwa hivi unapanuka, nikaona mwanaume anatoka namtema, nikaona namtapika anaondoka. Nikawa na kitu kingine naota, nilikuwa mimi sivijui kama ni jini mahaba, naota niko na mwanaume kwenye ndoto, nakuwa na mwanaume ananiambia hutaolewa na mtu yoyote, mimi ndiyo bwanako, nitakupa unachokitaka chochote, lakini hutaolewa. Nikiamka nasema hivi sasa naota nini? Sasa nikazidi, nikawa naona maisha yangu ninapojaribisha nashika, yani niliwahi kushika hata milioni 20, nikatumika vikakataa. Nikianza kutumika kitu vinakataa, lakini huyo mwanaume ananiambia hutafanya kitu chochote ufaidike, mimi nitakusaidia kila kitu ambacho utataka. Sasa nikawa najiwaza, huyu mwanaume ni mwanaume gani ambaye haonekani lakini anakuja kwenye giza, nikilala tu ni mwanaume anakuja. Nikakaa na kazidi kuomba na mlilia Mungu. Imefika hatua na mtoto wangu nikashindwa kuishi na mtoto wangu. Mtoto wangu anaishi huku na mimi naishi huku. Nimeanza kukufuatilia, niko Kigali.
Ndio.
Naanza kuona kufuatilia na kufuatilia, naomba, nikawa nasikia kuna kipindi ulikuwa Singida, uko kwenye mkutano.
Ndio.
Pakaja dada mmoja sijui ametoka Dodoma, Amekuja anasema yeye na yeye yuko na huyo bwana. Nikavisikiliza, nililia machozi mengi, nikasema Mungu wangu, na mimi naomba unifungue, kwa sababu mimi nimefika hatua ya kuwa napata mimba kwenye ndoto, na tena inafika hatua nazaa mtoto na wakati simuoni, na kwenye ndoto nazaa mtoto alafu sielewi huyo mtoto ni nasikia mtu anaandika ananiambia hivi, andika hapa usaini useme kama huyo mtoto ndiye atakusaidia uzima wako wote. Umezaa mtoto wa kiume ndiye yani kila kitu ambacho utatamani huyu mtoto atakusaidia. Nikaamka nikasema imefika hapa kweli, nimeanza hata kuzaa na mtoto ambaye siwaelewi. Nikamwomba Mungu, nikasema Mungu naomba unisaidie niweze kufika kwa mchungaji aniombee hii maisha itoke kwenye nani yangu. Sasa jinsi nimeanza na kufuatilia, vikafika hatua sirudi kuviota. Lakini jana tulivyofika hapa juzi, tukawa tuko chumbani pale tunamuomba Mungu usiku, nikaota wanaume wamekuja wawili na uchungu mwingi, wananiambia kwani unakimbia unadhani hatutakukamata? Nikaona yani watu wamevua uchi wako mbele yangu. Nikasema Mungu wangu, kwenye ndoto nikamwambia nimewashinda wala hamtanifuatia tena, mrudie mnikamate. Nikatoka kwenye ndoto.
Amen. Unaona huyu dada anampenda Mungu, ameokoka, lakini yuko kwenye kifungo. Anatamani kujifungua. Mtu aliyefungwa hajifunguagi. Ukifungwa ni askofu, pako tafute mtu mwingine akufungue. Ukifungwa ni mchungaji, hakuna mtu, hutajifungua mwenyewe mpaka Mungu akupe mtu mwingine ndipo akufungue. Na mamlaka ya kufungua yako tofauti, sio kila mtu amepewa. Hata kama unasoma yale maandiko yanasema tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, lakini unakuta una kiwango chako. Kuna viwango vingine ambavyo roho kama hizi zinajiapisha mpaka ukutane na mtumishi mwanadamu kama we na mimi, lakini yeye amepasi, yuko na mamlaka zaidi ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kukufungua wewe, vinginevyo utabaki nayo. Afunguliwe, atengwe na jini mahaba. Baba, thibitisha neno lako. Get out in the mighty name of Jesus. Get out. Jini mahaba. Out. Leo shika kizazi chake. The mighty name of Jesus Christ. Wamemfanya kuwa malkia. Out. Na kila mtu kama alivyosema, ukimkaribia tu utapigwa mpaka utakimbia. Utasema mwanamke huyu labda ni mchawi. Maana hilo jini litakutokea kwa sura yake, alafu utaona action anavyokufanyia. Ukiamka kwenye mwili wa damu na nyama, anasema mimi sikujua ili mwanamke kumbe lishirikina la hatari sana. Ndio maana unaona wale wanaume wanakimbia, na baadaye badala hata kumuoa yeye, afadhali awe rafiki yake. In the mighty name of Jesus Christ. Get out. In the mighty name of Jesus Christ. Out. Nalia kwa uchungu sababu leo ndoa inatenganishwa ya kiroho. Jina la Yesu Kristo. Na kufungua na kukuweka huru na kurudisha kila kitu kilichoharibiwa kwako. Amen. Inuka mwanamke. Kutoka sasa uko huru.
Asante.
Uko huru. Kutoka sasa uko huru. Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Mungu akikupa mume, akupe mume wa sawa na mkaifanye kazi ya Mungu.
Amina. Amina. Haleluya.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amen. Mpe Yesu makofi. Asante sana.